Tunamshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Juma Baluna Hamadi almaarufu Prince.
Kesho saa 10 KMA wakiwa wanacheza na Chipukizi, na saa 2:15 usiku Simba wanacheza dhidi ya Mlandege.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 na kuongoza kundi B na tunajiandaa kwa nusu finali.
Matokeo haya mara baada ya kukamilika pia kwa mchezo huu,
Nashukuru wachezaji wenzangu kwa ushirikiano na kwa umoja tuliopata mpaka tukapata pointi 3 na benchi la ufundi kwa ujumla.
kundi hili Azam wanaongoza wakiwa na pointi 7 na Malindi wako nafasi ya pili nao pia wakiwa na pointi 7.
Unajisikiaje kuifunga Yanga ambayo unaisababisha Yanga kuitoa Mapinduzi Cup?
Jamhuri kwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 4.
Damu yangu Yanga, lakini mapenzi yangu yako Malindi. Sababu baba yangu kakulia maisha ya Yanga.
Yanga wako nafasi ya nne wakiwa na pointi 3 na KVZ iko nafasi ya tano ikiwa na alama 1.
Damu yangu Yanga, lakini mapenzi yangu yapo Malindi. Kwa hiyo naishukuru kuifunga timu ninayoipenda pia. Na naishukuru pia nimesaidia timu yangu kuondoka na pointi 3.
Kwa mwaka huu wa 2019, licha ya kwamba watakosa nafasi ya kuingia katika hatua nusu fainali kwa mwaka huu.
Ni mara yangu ya mwanzo kushiriki kombe hili. Kwa hiyo nahisi kama ni kawaida tu mashindano haya. Kwa sababu inataka uwe mwaminifu, kitu chochote kinawezekana, muhimu kujitoa hofu tu. Sana nafuatilia sana peji za Yanga katika Insta, na Mwenye Zahiri nakumbuka maneno yake ya mwisho alisema wana mashindano mengi. Kwa hiyo kila wakiyataka mashindano yote wanaweza kukosa yote. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu sana, ni sasa kwa sababu wana mashindano mengi mpaka sasa, kwa sababu wana Sport Pesa, ligi kuu, FA Cup ile. Kwa hiyo akitaka huku na huku wanaweza kukosa wote. Dhaifu sana tena sana.
Kwa hiyo yani mlikuwa na furaha kama ingekuja ile Yanga OG.
Yaani nina furaha sana nikiwafunga Yanga yenyewe, so akina Yondani Ajibu, nina furaha sana ningeifunga Yanga yenyewe. Hii ni kama ni mazoezi tu kwangu mimi.
Kwa nini Yonda ninajibu?
Huwa napenda sana. Mimi mwenyewe damu yangu Yanga, lakini mapenzi yangu yako Malindi na watu wote wanajua.
Kwa hiyo ikitokea pap Yanga wanakuhitaji.
Mpira biashara. Kwa hiyo mimi popote naangalia maslahi yangu mimi mwenyewe binafsi. Mpira biashara, mimi popote naweza kwenda, maslahi yangu mwenyewe tu, tukiriziana maslahi naenda popote.
Au kwa sababu Ninja yupo kule na Feitoto.
Hapana, mimi maslahi yangu popote, timu yoyote inayohitaji mimi nipo. Okay, mimi nilianza kucheza Jivanaili, nakumbuka Al Hilal. Nikacheza Junior Al Hilal, nikacheza Central Amani Academy ambayo inafundishwa na Hilika ambaye star wetu wa Zanzibar kwa sasa hivi. Nikama hapo nikaenda Central tena Mwembebeni. Nilipotoka Mwembebeni nikaenda zangu Malindi. Huu ni msimu wangu wa pili Malindi. Nilianza daraja la kwanza, sasa hivi nashukuru Mungu niko Premier. Ndoto zangu ilikuwa ni kucheza Premier. Na ndoto zangu mimi maisha yote ilikuwa nicheza mashindano ya Mapinduzi. Mashindano ya Mapinduzi kwa Zanzibar ni sasa na kombe la dunia. Kwa hiyo namshukuru Mungu katimiza ndoto zangu, lakini bado safari ndefu ninayo ya kutimiza malengo yangu.
Tarajia leo kama unaweza kufunga goli.
Nilitarajia sana nileka 100% nitaifunga Yanga. Niwape pole, huu ni mchezo, kwa hiyo tusijaribu kudharau. Kila kitu anapanga Mungu. Inawezekana kile kikosi chote wakafanikiwa, na hata ligi kuu ya Tanzania bara akafanikiwa, mpaka Sport Pesa akafanikiwa. Huu ni mchezo, hamna kudharau.